Na mtazamaji wangu wa Happy New Month popote pale ulipo, leo hii ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2025, moja taarifa inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni ya kwamba President Samia Suluhu Hassan declared winner of Tanzania elections with 97.66% of votes. Mtazamaji wangu, hatua hii ama tangazo hili ambalo limeweza kutolewa hivi sasa limeweza kuzua mjadala mzito katika mitandao ya kijamii. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema uweze kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa mjadala mzito unazidi kujadiliwa na vijana Gen Z katika mitandao ya kijamii. Je, tangazo hili ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kushinda uchaguzi ni uchaguzi upi ambao unaweza kuzungumziwa kutokana na kile ambacho wanaamini kwa kutokuwepo kwake Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mpinzani mkuu wa kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania kutoshiriki uchaguzi huo? Imekuwa vipi kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kushinda uchaguzi huo? Pia mtazamaji wangu, iliweza kushuhudiwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 baadhi ya vituo ambavyo watu waliweza kuomba kwenda kupiga kura, Gen Z waliweza kuingilia kati na hata baadhi ya kura zilizokuwa zimeweza kupigwa na zingine zilizokuwa hazijaweza kupigwa kutupiliwa mbali. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa ningependa kukufahamisha sababu 10 ambazo vijana Gen Z wataweza kuchukua hatua dhidi ya maandamano haya, kunradhi, dhidi ya matokeo haya kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kushinda uchaguzi huko Tanzania. Kwanza kabisa, kutatokea kudhihaki kwa matokeo ya uchaguzi. Vijana Gen Z hawapo tayari kuamini kuhusishwa ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kushinda uchaguzi. Vile vile vijana Gen Z wameweza kuanza maandamano upya mitaani na mikoa mbalimbali kukosoa tangazo hilo ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kushinda uchaguzi na ni wazi ya kwamba atakuwa akihudumu kama rais wa saba aliyeteuliwa na wananchi katika Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo vijana Gen Z walikuwa hawapo tayari kusikia ama kuona ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wakuu wa chama cha CCM ndio watakaokuwa wakiongoza serikali ya awamu ya saba katika Jamhuri ya Tanzania. Vile vile bado baadhi ya vijana Gen Z wanazidi kupendekeza ni vyema iwapo taarifa hiyo ya kutangazwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama mshindi katika uchaguzi huo iweze kutupiliwa mbali na hata jeshi liweze kuchukua usukani wa kuongoza Jamhuri ya Tanzania kwa siku 30, na ndipo ambapo liweze kutangaza uchaguzi mpya, ikiwa kiongozi wa watu ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru na aweze kuwania nafasi ya urais na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, iwapo chama cha CCM kwa mara nyingine kitaweza kumpa nafasi hiyo ya kupeperusha bendera. Na mtazamaji wangu, hivi sasa matokeo hayo pia yameweza kuleta mgawanyiko mkubwa katika Jamhuri ya Tanzania kutokana na wale ambao walikuwa wakisimama na viongozi wakuu wa CCM ama serikali ya CCM iliyokuwa ikiongoza serikali ya awamu ya sita, na baadhi yao baada ya maandamano ya vijana Gen Z kujiunga na vijana Gen Z, hivi sasa wanaamini kwamba waliweza kufanya usaliti katika ama kwa chama cha CCM. Hivyo basi kutokana na nafasi hii, hivi sasa watu wanazidi kutarajia mataifa ya kigeni kuingilia kati swala hili kutokana na uchaguzi huo ulioweza kufanyika kutokuwa wa huru na haki. Vijana Gen Z bado wanazidi kushinikiza na kudai kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan angeweza kupewa nafasi hiyo ya kuongoza Jamhuri ya Tanzania kama kiongozi aliyechaguliwa na Watanzania, kutokana na Mheshimiwa Tundu Lissu kutoshiriki uchaguzi huo sawia na kiongozi mwingine mpinzani. Hivyo basi hakuna yote yule aliyekuwa akishindanishwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikisababisha baadhi ya Tanzania Kumpigia kura ama kushindwa hata kushiriki uchaguzi, ambapo ni kinyume kabisa na katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba hivi sasa ikiwa ni siku ya 4 kuanzia vijana wa Gen Z waweze kuanza maandamano yao rasmi, hivi sasa bado wanazidi kukosoa tangazo hilo kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kushinda uchaguzi na yupo tayari kuapishwa kwa yeye kuhudumu kama rais wa 7 wa Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, pia kuna maoni mengi hivi sasa yanayozidi kujadiliwa katika mitandao ya kijamii. Sote tunafahamu kwamba maandamano ya Jamhuri ya Tanzania yameweza kuvutia watu kutoka katika nchi jirani kama Kenya, Uganda na hata waliokuwa katika mataifa ya kigeni huko Marekani wameweza kukosoa hatua kuhusishwa ama kuhusiana na tangazo ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kushinda katika uchaguzi mkuu. Hatua hii, mtazamaji wangu, vijana Gen Z bado wanazidi kupiga kambi katika mikoa mbalimbali ili kukosoa hatua na tangazo hilo kuhusiana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kushinda kiti cha urais. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Ni vyema uweze kutochia maoni yako kuhusiana na tangazo ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kushinda katika kinyang'anyiro cha urais, ambapo Watanzania wengi hawakuweza kufurahishwa na uchaguzi huo. Kiongozi pendwa ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ameweza kushikiliwa kuwa gerezani, jambo ambalo yeye binafsi aliweza kuweka wazi ya kwamba ni mambo ya kisiasa na ndipo ambapo hataweza kushirikishwa ama kushiriki katika uchaguzi. Mtazamaji wangu, na ni kweli ukiangalia ya kwamba kama kweli Mheshimiwa Tundu Lissu angekuwa yupo na hatia ama makosa, mahakama ingeweza kuamua na aweze kupewa adhabu, ila kutokana na kile ambacho kiliendelea katika kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, hakuna uamuzi wowote ule uliweza kufanyika dhidi ya kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, ili hali bado anaendelea kuwekwa gerezani, jambo ambalo Watanzania wengi waliweza kukosoa pakubwa. Ila hivi sasa ndipo ambapo ukweli umeweza kudhihirika, kufahamika jinsi ambavyo kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu ni kweli iliweza kuwa ya mambo ya kisiasa kwa kuzima azma yake ya kuingia Ikulu kuongoza serikali ya awamu 7 kwa yeye kuchaguliwa na wananchi wa Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi kwa kutangazwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan mshindi katika kiti cha urais ama uchaguzi ulioweza kufanyika? Je, unakubaliana na matokeo hayo? Na ni vipi vijana Gen Z wataweza kukubali ama wataweza kuendeleza maandamano yao ya kupinga na kukosoa serikali ya awamu ya 7 inayozidi kutarajiwa kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi kutoka katika chama cha CCM?